Kwa hiyo afande, tumeamua kuabudu hapa. Tumeabudu hapa sababu asiweze kupanda mpaka taratibu. Tumeamua kuabudu hapa kwa sababu pale kama unavyoona pamezuiliwa, kwa hiyo shughuli za huduma hazipo. Na watu, hii ni wiki ya pili hawajaweza kupata nafasi ya kuabudu na hakuna mahali popote pa kuabudu. Sasa kwa sababu ya kuepusha fujo tukaona tusogee, na kwa sababu wengine wengi walikuwa na taarifa hii, kwa hiyo wamekuja, tukaona kuliko kuwarudisha nyumbani, basi tufanye ibada fupi hapa, afu baadaye tuweze kuendelea na shughuli zetu.
Sasa ibada imekwisha, muondoke.
Ndio tulikuwa tunaimba.
Tunaomba muondoke kwa sababu eneo hili ni eneo sio eneo la kanisa.
Tumemaliza kutoa sadaka na tunataka kumalizia.
Basi malizeni muondoke.
Tunamaliza afande, na hakuna fujo inatokea.
Tunaomba muondoke. Tunaomba sasa muondoke sasa. Tunaomba muondoke.
Tunamaliza tuondoke.
Basi muondoke. Mmetosha, muondoke. Hatuhitaji kutumia nguvu. Najua mnajua nini kinaendelea, naomba muondoke.
Hatujataka ukorofi.
Basi waombe watu wako muondoke.
Tumefanya kwa wema, tumekuja hapa.
Basi waambie haya, waombe waambie.
Hakuna mtu
Waambie sasa.
Wewe sogea kule.
Usoni nitahuzunika, moyoni tashangilia, mahali pasilitaka nimshukuru Mesia, hata nikateswe sana bado ningali pendoni, sina shaka na Muumba.
Naam, hao ni wafuasi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, wameingia barabarani wakiwa na mabango yao huku wakiimba nyimbo zao. Naam, hao ni wafuasi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima wakiwa
Uhuru wa kuabudu, uhuru.
Narudi kusema neno litasimama. Daudi anasema waovu nitawaharibu siku kucha. Alimadamu mtu anatenda vibaya kumuumiza mwingine, huyo sitavumiliana naye. We neno maombo Vyote vinapita, neno. Wanawake wazuri jamani wanapita, wanaume wazuri mwe wanapita, walikuwepo toka enzi za Sodoma na Gomora, hata leo watapita. Neno lenyewe linadumu vile vile. Mambo yote hayo unayoyaona yatapita.